Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na zile timu ambazo zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunakwenda kuitazama orodha hii kwa sababu kuna timu kutokea katika nchi ya Tanzania ambayo imeweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Tunafahamu sote tayari kila timu imeshacheza mechi za mzunguko wa tano. Klabu ya soka ya Simba tunashuhudia walikuwa ugenini wakicheza dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao ulichezwa katika nchi ya Ivory Coast, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini si matokeo mabaya kwa Simba kwa sababu mnyama Simba alikuwa akihitaji alama moja ama alama tatu na tayari amefanikiwa kupata alama moja katika mchezo huo dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini mchezo mwingine ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo Yanga alikuwa akihitaji kupata ushindi wa magoli 4 ili kuweza kufuzu hatua ya robo fainali, na hatimaye Yanga katika dimba la Mkapa wameweza kufanya maajabu mara baada ya kuiburuza CR Belouizdad magoli 4-0, ambapo mabao ya Yanga Sports Club yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Bao la kwanza la Yanga lilifungwa katika dakika 43 kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas, lakini bao la pili la Yanga lilifungwa katika kipindi cha pili kupitia kwa Stephane Aziz Ki. Bao la tatu la Yanga lilifungwa dakika 48 kupitia kwa Kennedy Musonda, huku bao la nne likifungwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Joseph Guede katika dakika ya 84. Na mara baada Yanga Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, moja kwa moja inakuwa ni klabu ya kwanza kutokea ukanda wa Afrika Mashariki na nchi ya Tanzania kufuzu hatua ya robo fainali kwa msimu huu wa mwaka 2023 2024, ambapo Yanga Sports Club watu wengi hawakuweka matarajio kwamba klabu hii inaweza kufuzu hatua ya robo fainali, lakini kwa kiwango kikubwa ambacho Yanga wameweza kukionyesha moja kwa moja mara baada ya kupata ushindi huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka CR Belouizdad, wameweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweka historia kuwa mara ya kwanza kwa wao Yanga kufuzu hatua ya robo fainali. Sasa ngoja tukavifahamu vile vilabu ambavyo mpaka sasa vimeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Klabu ya kwanza ambayo imefuzu hatua ya robo fainali klabu kutokea katika kundi D, ambapo klabu hii ni Yanga Africa, ambapo Yanga wamefuzu moja kwa moja hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini klabu ya pili ni Al Ahly Soka Club kutokea katika nchi ya Misri, ambapo ikumbukwe Al Ahly wapo kundi moja na Yanga, yani kundi D. Kwa hiyo Yanga na Al Ahly tayari zimeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini klabu ya tatu ambayo imefanikiwa kufuzu hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika robo fainali ni TP Englebert Mazembe, ambapo TP Englebert Mazembe wapo kundi A, wamefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali. Na katika kundi hilo hilo A, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini wamefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa unaona kundi D Yanga na Al Ahly wamefuzu. Kundi A tunashuhudia TP Mazembe, Mamelodi Sundowns wamefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali. Lakini tukija katika kundi B, klabu ambayo imefanikiwa kufuzu mpaka sasa ni ASEC Mimosas, huku mnyama Simba katika kundi B hilo akiwa anajikongoja kutafuta nafasi ya kuungana na ASEC Mimosas. Lakini katika kundi C tunaona Atletico Petro de Luanda kutokea Angola, wao tayari Wamefuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mpaka sasa ni vilabu sita ambavyo vimefuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku vilabu viwili pekee vikisubiriwa kwa ajili ya kuja kuunda ile timu nane ambazo zitakwenda hatua ya robo fainali. Kwa tunaona Young Africans, Al Ahly, Mamelodi Sundowns, TP Mazembe, Petro de Luanda na ASEC Mimosas ndio vilabu ambavyo vimefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu 2023 2024.